Viongozi wa elimu na dini katika kaunti ya Nandi wameitaka serikali pamoja na bunge kuimarisha sheria za kulinda watoto dhidi ya ukatili wa jinsia na kuhakikisha wahusika wanakabiliwa na adhabu kali. Wito huu umefuatia tukio la mwanafunzi wa gredi ya 7 anayeendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa Kapsabet ambaye aliripotiwa kufanyiwa ukatili wa kijinsia katika kijiji cha Kapsirichoi, kaunti ya Nandi. Mkurugenzi wa elimu kaunti hiyo Harrison Muriuki pamoja na viongozi wa kidini wamewataka wabunge kutunga sheria kali zaidi kukabiliana na wahalifu hao. Pia amesisitiza wazazi kuwa makini na usalama na watoto wao hasa wakati wa likizo za shule.
Hiyo mambo ya sodomy ambayo watu hawataki kuongea, mimi naongeanga kwa sababu nimeiona ikifanyikia watoto wetu wakiwa shule. Mjue, mkiona urafiki ambayo sio mzuri wa kijana na kijana, muingilie kati na mjue nini inaendelea. Kwa hivyo tukichunga wasichana, pia tuchunge hawa vijana wetu wakikuja nyumbani.
Wazazi, walimu, viongozi na kila mtu, hata akina MP. We want to see a very strong law in the parliament ya kukataa hizi vitu. Kwa nini tunaisipembeleza? Ukiona kijana yako ameanza kubehave kama msichana, tafuteni wachungaji na counselors. Ukiona msichana yako ameanza kuwa kama kijana, tafuta counselors. Let us arrest this thing when they are still young.